Radio 47 MbavuGarage.
We, niongezee gain hapa, niongezee gain hapa.
One wega wega kae mũtongoria ake Yesu nĩ mũgate ku.
Mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate, Roho waku ũndongorie nginya nĩ wega Ngai mũtongoria nake nĩ mũgate ona.
Wega Ngai mũtho imba imba eh. One one. Sasa unajua wakati hizo tulikuwa tunaimbaga kwa nini?
Kwa
Ikifika wakati wa Christmas, hizo ndo ngoma tulikuwa tunaimba kwa kwaya. Kesha za jioni.
Ulikuwa unaiba vibaya, ulikuwa unaiba vibaya.
Oh.
You are not a singist.
Not a songist.
The way you can sing badly.
But wewe usijali sauti, sikia maneno.
You are. Eh?
Sauti ni ya nini?
Yani kweli hata ukienda huko juu malaika hawatakuuliza.
For what? Wewe. Huko juzi tuliambiwa tunaenda kuimba tu na kukunywa maziwa na kulamba asali.
Lakini speaking of singing, juzi juzi niliona machensi pale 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 kwa ile nini furaha.
Nini?
Furaha Fest.
Ile ya nini?
Festival. Sasa mtu anakataza mwingine kuingia kwa stage, mwingine anasema hapa perform mbele ya huyu, huyu mwingine anasema huyu aingie kwanza.
Oh. Huyu aingie kwanza, ndo nikuje niingie.
Mimi hapana, wewe toka, wewe hujui kuimba, wewe si mwipi.
Oh, wewe hii machi mmeniletea machi ni baridi na nilisema you know.
Ndio. Are we petty?
You know.
Tuko na kashida.
We have a problem.
Tuko na kashida sisi. Tabia yetu inajulikana vibaya sana, ni tabia ya kifedhuli fedhuli.
Hey, that is deep. That is deep. Kifetuli fetuli.
Nilifunzwa na mzee mwingine anaitwa Geoffrey.
Sasa ni fetuli ambazo zinaweza kutufetehesha.
Ah, kumbe hata wewe Geoffrey alikuonesha.
Geoffrey alinifunza hiyo.
Geoffrey ni mtu mzuri.
Yeah. Hiyo sasa ni kitenzi kishirikishi.
Ni kishirikishi. Ni kishirikishi.
Kitenzi kishirikishi. Kuna mofimu huru na mofimu tegemezi.
Tegemezi.
Sasa umesema kifetuli ambazo zinafetehesha. Sasa ni mofimu huru ni hii, alafu
Wachana, fanya hivi, fanya hivi please. Wacha tukae kwa mada ni mzuri. Sasa unajua wewe hukuwa na hata mimi sikuwa.
Sikuwa kabisa. We, lakini ulipata aje vitu za Gen Z?
Huh? Niliona kwa mtandao.
Because it is.
It is there. It is public knowledge. Huh? Public domain.
So bado tuko na safari.
Yani, sasa wewe unakumbuka wakati wetu tulikuwa tunaleteana shida na East Africa? Eh? Hatukuwa tunaleteana shida.
Hatukuwa na shida kwa sababu sisi kama Wakenya tulikuwa tunachukua music industry yetu ilikuwa ya kina Nameless, kina Nonini, kina Preso, kina Wahu, kuna kina Tatu.
Eh? Ah, si ilikuwa wholesome. Nini? Eh?
You know?
Na Mopao Mobiba.
Yeah, hao wote.
We, na Awilo Longomba.
Na nani na Nyansikera.
Eh?
Nyashinski.
Na JC. Eh? Eh?
Sisi ni wa majuu.
Oh.
Ama nilo wa Jesi ana baba, Jesi ana tokwa juu.
JC ana, si ndio JC, si ni JC.
Yo, alienda wapi?
Yani aliimba nyimbo mbili akatoroka. Naye ni kama talanta ilienda shi.
Na nani Jimmy Gates? Where is he?
Yeah. Analinda mali.
Yeah.
Si ni Jimmy Gait.
He's a gate.
He is a gate man. Analinda mali.
You know, music industry in Kenya.
Hmm? Yeah, ilikuwa mzuri wakati huo.
Yes.
Although sasa ile kuko na advent ya social media ndio inafaa live itoke pesa ionekane, hawa wasanii watokelezee, waimbe.
Watokeleze vizuri, waimbe nini ndio tupate sasa ina competitive
Sustainability.
platforms.
Nini? Sasa hakuna kitu kama hiyo.
Sasa ni oh, mimi ni mkubwa, wewe ni mdogo, wewe nini, wacha umama, wewe mimi ni wasafi, wewe ni mchafu.
Yeah. Wewe ni wasafi, mimi ni pose, wewe nini? Wewe ni mchafu. Sasa hiyo ndio sasa sera.
You know.
Na si mchana.
Ama tupige nduru hiyo kitu tutoke.